What's up, what's up guys? Hope mko poa, mko freshi. Leo ndio last day yangu ku Frankfurt. So nilikuwa nataka kuwa show kitu nimenotice huku. Unanicheki? Kitu nimenotice huku ni nimeona woria wengi huku. Na feel ni kama iko Eastleigh. Kwanza ukienda Bahnhof unapatana na woria wengi sana, wala lo. Mpaka jo na feel ni kama niko Kenya. I was so excited to see kwanza ni wanaongea Kiswahili. Wala wanaongea Kiswahili wakiwa kwa train station. So huku kumejaa woria. Na place kuna woria, unajuanga tu business ina boom, nini, biashara ni mingi. Wanakuanga very business oriented. So I'm happy to see them because they are my people. Yeah. Na kama wewe ni wa Walalono uko Frankfurt, please holla at me. Ni invite hata tukule kamogox hivi. Najua mwezi kosa. Nyinyi watu wangu na nawapenda. So kwanza nini, my subscribers wengi from Frankfurt ni Walalo. So mnaweza ni invite ni come tukunywe coffee ama tuchonge. Kwanza nimeona African shops ni mingi sana huku, ziko owned by hawa Walalo. Kwanza place nilishave jana ni Ethiopian, but msee mwenye alininyoa ni Walalo, ako fiti, anajua kushave. Nimesahau jina ya hiyo Afro shop, but nikikumbuka I'll put the link in the description box. So I'm so happy to see you people doing good in Germany. When I see black people doing good, owning business, driving big cars, I'm always happy. So wase, continue doing good, muendelee kupendana. Hiyo unity ndio kitu ya maana sana. Ushacheki mzungu from other countries like Croatia, akipata job anaendanga anaita wa Croatia wote, unapata yeye ndio sonko, but wa Croatia ndio wako nyuma yake. Ama upate ni Pakistan akiwa mahali na job na yeye ndio boss, wa Pakistan ni wengi nyuma yake. That's what I want to see with the African people. Ukiona kuna job opportunity, unaitia your fellow African. Ukiona hii kitu inaweza benefits your fellow African, unamuita juu. Mna make ile friendship inakuwa ile strong kama wase wengine. So when I see black people doing good in Germany, I'm always happy. Ile genuinely happy. Najua we are going somewhere. Kazi tu isikuwe kusengenyana, kudharauiana and pulling each other down. Let's support each other business. Ukiona msee amefungua business, msupport. Unaingia hapo. Kama ni Afro shop, unamsupport. Kama ni barber shop, unamsupport pia. Kama ni salon, unamsupport, but mkuwe fair. Hey, mnafungua salon lakini mnataka kusumbua your fellow Africans, mnawalipisha €100. Kusuka tu peke yake €100. So let's support each other's business but make it fair. Msisumbue watu sana na do mnaweka expensive sana. Kama jana I shaved with like 18 euro. That's like 1,800 Kenyan shillings. Juu kunyoa ni €13, ndevu 500. €13, €5. So yote ilikuwa €18 and then kuna ile tip unaachia, lazima ni waachie. So unapata iko a little bit fair. So fungueni biashara but make it fair. Msinyanyase watu sana juu we are Africans. Be like other wazungus from other countries. Ukiona Muitaliano amefungua business, hata kama ni ya kuosha, anaitanga Waitaliano wote. Unapata mwanzo mko job lakini Waitaliano ni wengi juu boss ni Muitaliano. Haya, ukipata kama Wasee kutoka Turkey, hey, wanapendana. Turkish people wanapendana. Turukai. Unapata mtu amefungua doner kebab. Tuseme kama ni shop ya kuuza kebabs. Ameandika like Waturukai tupu, mwenye ako jikoni Mturukai, mwenye ako huko kuserve Mturukai, mwenye ako kwa service Mturukai. So I wanna see Africans hiyo support. Wewe ukifungua Afro shop, unaona kuna Mwafrika mahali anataka job, muandike hapo. Wewe ukifungua salon, unajua kuna Mkenya anajua kushuka ama Mtanzania ama MUG, unamwandika hapo. Then you people, you need to be reasonable. Ukiandikwa na mtu mweusi haimaanishi tena nini uanze madharau. Msupport, support job yake, usimuibie. Hey, nyinyi naye jo mnachoma. Africans mnachoma sana. Hata mheshimu like your black bosses. Like unaweza enda job mahali upate ni mzungu ndio kama manager and then team leader ni mtu mweusi, amheshimu. Hey, kwanza vijana kutoka Gambia vichwa ngumu, na hapo Nigerians unapata kama mimi ni team leader nakwambia fanya hivi na hivi, unasema "I can't do that, I can't do that." But boss wangu akikwambia juu ni mzungu, unamheshimu, unaanza kufanya job zake hapo vizuri. But kama mimi ni team leader na mimi ni black, uniheshimu. So hiyo respect lazima ikuwe. Mwache kudharauliana, mheshimiane, mfanye job. Tuko Europe kwa hustle, si kukaa nini starehe. Tuko Europe kwa hustle, kutafuta do, uende nyumbani. Watu wadozi wako Kenya, wenye wako Europe wote ni mahustler, tunaangalia do sisi wote. So watakuwa ni kuwashow tu nini au wale walinibamba venye wameshikana. Unaingia shop Frankfurt unapata Walalo, ukiangalia beshte yake mwenye kwa hiyo shop ni Walalo. Kuna mpaka mwingine amefungua duka ya kuuza mafuta. I was just doing around nikitembea tembea, amefungua shop ya kuuza hizi ma braids, mafuta ya African nini na nini. Wako tu fiti, wanapendana. So ilini inspire sana vile Walalo wanaishi huku Frankfurt. So nikasema lazima nitawapigia story, niwaambie venye mnafaa kuishi as a Kenyan community, as a black, as an African community. Sipendi kuita nini black community, as African community. Hiyo brotherhood nafaa tukuwe nayo, then tuheshimiane. It's not about competition, it's about fighting poverty. Wewe tengeneza do yako, ache mwingine atengeneze do yake. Mkienda Kenya nyinyi mnatesa kutesa. Yeah, not about competition. Hata mimi nikinunua gari unataka kununua gari, nikipanda business class unataka kupanda business class. So support each other na mpendane. So thanks for watching and see you in the next video. Bye bye.